Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na kufuatia taarifa ya kifo cha mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa kufariki dunia jijini Dar es Salaam alipokuwa akitibiwa, na taarifa hiyo kuthibitishwa na mbunge, katibu wa mbunge huyo Julius Mwandu Lugobi, na ambaye alisema kwamba nilikuwa vijijini na nimepata taarifa ya kifo, nimelazimika usiku huu kurejea Kahama kwa ajili ya maandalizi ya maziko ya waziri huyo na mbunge wa Ushetu huko Shinyanga. Na taarifa hiyo iligusa watu wengi sana, akiwemo mbunge Ridhiwani Kikwete ambaye aliweka picha na kusema pumzika mwanajeshi. Mwingine ambaye alitoa salamu zake za rambirambi ni Dr. Stergomena Tax ambaye alikuwa katibu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kusema SADC imepokea kwa majonzi taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Elias Kwandikwa. Tutaukumbuka na kuenzi mchango wake katika kushughulikia ugaidi nchini Msumbiji na katika SADC kwa ujumla. Pole sana Samia Suluhu Hassan na familia ya Kwandikwa. Mungu ailaze pema peponi roho ya marehemu Elias Kwandikwa. Ndio taarifa ilivyotolewa, lakini pia salamu za rambirambi zimeendelea kutolewa. Elikunda TV itaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinazotufikia kwa wakati wote na kukueleza kuhusiana na maziko ya waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Elias Kwandikwa ambaye sasa ni marehemu, na taarifa yake kuthibitishwa na katibu wake, na tutakueleza mengi yanayomhusu, lakini pia wasifu wake haswa katika taaluma na mengine mengi ambayo amepitia ikiwemo swala la uongozi. Kumbuka kwamba aliingia katika medani za kisiasa mwaka 2015 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuwa mbunge kupitia jimbo la Ushetu na baadaye kupata nafasi ya kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa na mwaka 2020 wakati Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alipoingia tena madarakani katika awamu ya pili ya kipindi cha uongozi wake. Na Elikunda TV ipo kwa ajili yako, endelea kusubscribe, fanya kubofya kengele, taarifa zaidi tunazo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.